La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi ningependa tushirikishane juu ya mambo machache, juu ya jambo muhimu sisi kama wanadamu. Tunajua katika sisi kama wanadamu kuna project ambayo lazima tuifanye, project ya watu wawili kukutana, kuzungumza, kupanga juu ya maisha yao. Basi kuna mambo machache ambayo labda mtu unapoanza, unapoamua kuwa na mwenzako, unataka kuanza naye maisha, kupanga mpango wenu wa maisha, lazima kuwe na project fulani ambayo mnaitaka kuifanya kwa pamoja ili muweze kufikia malengo yenu. Sasa katika project hiyo ambayo inajengwa, lazima kuwe na vigezo kadhaa ambavyo vinawajenga, ambavyo mnaweza mkavipanga nyi wawili ili muweze kufikia mipango hii. Lazima muelewane. Je, mtu tunayemchagua tunaendana naye katika mipango ambayo tutapanga wawili kuweza kufikia malengo hayo? Je, lazima kuna mawasiliano mazuri ambayo tunaweza tukakaa pamoja, tukazungumza, tukajadiliana. Je, mtu huyu ana lengo gani na mimi? Sasa lazima kufahamiana mambo, kufahamu mambo kama hayo. Lazima kuwe na viapo ambavyo sisi kwa lugha ya kawaida tunaita ni ndoa, kwamba mtu anafunga ndoa yake, anajiweka wakfu, anajifunga kwa mtu fulani, kuishi naye katika majanga, katika furaha, katika shida na raha. Lazima kuwepo na kitu cha namna hiyo, lazima kipangwe hiyo. Lazima baada ya kiapo hicho inakuja jambo lingine ambalo ni swala la mapenzi, kwamba watu wanaamua kufanya ile tendo la ndoa, tendo la ndoa kwa ajili ya kupata familia mpya, familia ambazo zitaungana, familia mwanamke na familia mwanaume wanaungana pamoja, inakuwa ni kitu kimoja, inakuwa ni familia moja. Jambo lingine, wanakuwa na watoto. Baada ya muunganiko wa familia hizi mbili, wanakuwa na watoto. Sasa watoto lazima wajue watasoma wapi, watakula nini, wataishije vipi, wataishi katika nyumba gani. Kwa hiyo ni mipango ambayo lazima mtu upange ili uweze kufikia malengo yako. Jambo lingine, lazima muhakikishe kwamba uchumi unaujengaje, uchumi wenu unakuwa namna gani, nani awe mwongozaji katika uchumi huo. Je, tufanye kitu gani ili muweze kufikia malengo yenu? Hasa haya yanapangwa kati ya mwanaume na mwanamke. Mwanamke anakuwa ndio kiongozi, anakuwa ndio mweka hazina, anakuwa mshikaji wa fedha, anajua namna ya kuzimanage fedha hizo, kujua kipi kinunuliwe na kipi kisinunuliwe, tufanyeje? Sasa katika project ambayo mnaitengeneza inatakiwa iwepo na watu kama hao. Jambo lingine, kwa hiyo mwanamke anakuwa ni mshika fedha ambaye anajua namna gani ya urembo pale nyumbani na vitu vingine kama. Mwanaume anakuwa ni mtafutaji, mletaji. Kwa mwanamke anakuwa ni pambo la nyumba, mwanaume anakuwa kama mtafutaji, lazima alete nyumbani. Lazima angalie mawasiliano yenu, uhusiano wenu na Mungu ukoje. Lazima kuwe na uhusiano mzuri kati ya baba na mama na Mungu, kwenda kanisani pamoja, kushirikiana katika mambo ya kanisa. Hili jambo ni muhimu ambalo halipasi kuepukika. Jambo lingine ni kazi ambazo tunazozifanya, kazi ambazo unakuwa ni mwajiriwa au mwajiriwa. Sasa kazi hizi zisije zika affect familia ambayo katika kutengeneza mpango wa maisha yenu, project ambayo mnataka muifikishe mbali. Inahitaji ushirikiano wenu. Mmoja ametoka kazini, mwingine amerudi kwa kuchelewa. Lazima kupanga mpango ya kuweza kushirikiana pamoja, kusaidiana ili muweze kufikia malengo. Na upendo utajengwa kwa namna hiyo. Upendo utajengwa kwa kushirikiana wote wawili, baba na mama. Jambo lingine ni swala la furaha. Wakati mwingine lazima kuwe na likizo, kukutana na marafiki mbalimbali, kwenda kujifurahisha, kwenda nje kwa ajili ya kubadilisha hali ya mazingira. Hilo ni jambo muhimu ambalo Katika masuala ya ndoa hali swala haliepukiki, na katika masuala ya mahusiano katika kujenga project hiyo ni swala ambalo haliepukiki. Kwa hiyo linahitaji mtu atoke nje, atembee, aone mazingira, watu wanaishije, watu wanafanyaje mambo, watu wanajengaje, watu wanapambaje nyumba zao. Kwa hiyo mtu anajifunza kutokana na kwenda kukutana na watu, mtu anapokwenda likizo. Kwa hiyo jambo ambalo haliepukiki katika ujengaji wa project hii ya maisha. Jambo lingine, lazima kushirikiana na watu wa nje. Familia kama familia haiwezi kukaa kujifanya kwamba kila kitu anaweza. Lazima washirikiane na wengine, lazima wajifunze kutoka kwa wengine. Sasa utajifunzaje kutoka kwa wengine? Ni katika kushirikiana katika shughuli mbalimbali ambazo ni muhimu katika maisha haya. Nafikiri tukifanya hivyo, maisha project ambayo tunaijenga katika mahusiano ya mume na mke itakuwa ya mafanikio makubwa. Project ijengwe, tafuta criteria mtu ambaye anayekufaa, mtu ambaye ni sahihi. Mawasiliano yawe mazuri, masuala ya kindoa, ya mambo ya kimapenzi yawe mazuri. Familia ziungane mbili, familia zote mbili ziwe pamoja katika kufanya hivyo. Kupanga uchumi wenu, kuwa na watoto wenu, uhusiano wenu na Mwenyezi Mungu, kazi za kuajiriwa au kutoajiriwa, kazi ya kuajiriwa, mwajiriwa au kuajiriwa, zisiharibu familia na ushirikiano na watu wengine. Haya ndio yatakayojenga familia nzuri yenye furaha siku zote. Mwenyezi Mungu awasaidie ili kila mmoja wetu aanze kutambua nafasi aliyonayo katika kujenga familia. Yote haya yanawezekana ukiwa wanashirikiana watu wawili, mume na mke. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nani, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ningeomba muangalie video hii na kupata nafasi, subscribe to that channel to Rogers Kiwango, ili uweze kupata mafundisho mengi juu ya maisha yetu kama binadamu, ya maisha yetu kama Wakristo. Asanteni sana.